Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuhusu hijra, tarehe ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanzia siku ya mwanzo aliposhushiwa wahi, na yuko katika jabali, katika pango, ikashuka aya katika surat Iqra, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Alafu baada ya miaka 3 ya kuwa akilingania watu kwa siri, hata ikaja amri kwamba sasa hivi itangazie dini, na kuanzia dakika ile miaka 3 tokea kuanza kushuka wahi wa mwanzo mpaka kupita miaka 13 dawa wakilingania watu kokote katika Maka. Hapo tena ikaja amri ya kuhajir. Tarehe hasa lini kahajir huwezi kujua, tarehe ya kutoka Maka, tarehe ya kufika Madina, kuingia, muda uliochukua safari, yote inaitwa hijra katika mwaka ule, mwaka wa 13 tokea kama kuanza kushuka kwa wahi. Na alafu tena baada ya kuanzia hijra kufika Madina, ndio tarehe ya hijra ikaanza. Ndio hivyo leo tunasema mwaka 1442 imepita miaka ya Kiislamu ya hijra, yani tokea siku alipohajiri Mtume kwenda Madina. Ama kuhusu vipi kuanza kwa tarehe hijri ya Kiislamu, unajua katika ulimwengu kuna kalenda 4 zinazotumika ambazo ndio zenye kujulikana, ikiwa mwanzo ni ya miladi hii solar year, solar ni hii kalenda, alafu kuna tarehe hijri ya Kiislamu luna kalenda, alafu kuna ya Kifarisi na kuna Kichina. Lakini hizi mbili ni zenyewe kwa ajili ya kaumu zao tu wenyewe, isipokuwa tu kalenda ya Kiislamu ambayo ni more accurate kuliko kalenda ya miladi ya solar year, yani tarehe yake kuzunguka kwa nini ardhi, kuzunguka kwa jua mwaka mzima na siku 365 na robo siku. Kalenda ya Kiislamu hasa ni tarehe hijri, ni mwezi hata mwezi, toka mwandamo wa mwezi mpaka kuandama ni mwezi kutimia, na kupata siku 30 au 29, na katika mwaka inakuja siku 354 karibu. Hii ni luna year, mwaka wa mwezi, siku 365 na robo siku ni mwaka wa jua, kuzunguka kwa ardhi mzunguko mkamili katika orbit yake mpaka kurudi pale pale point ilipoanza inachukua siku 365 na robo siku, na hii unapata nini? Unapata season 4 hizi za climate: summer, winter, autumn na spring. Na tarehe hasa ya Kiislamu imeanza na ni more accurate kuliko tarehe ya Kizungu. Na lini ilipoanza? Tumesema toka kuhajiri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukitizama toka kuhajiri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka tarehe walipoanza kudiscuss na kuanzisha tarehe ya Kiislamu ni wakati wa Umar Khattab katika ukhalifa wake, yaani karibu miaka 17 imepita tokea kuhajiri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa Abu Musa al-Ash'ari alimwandikia risala khalifa wa Uislamu wakati ule ni Umar, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 11 na Hijri katika Rabiul Awwal ndio alipofariki. Ikawa tokea kuhajiri kwake mpaka kufa kwake ni miaka 10 na miezi 3. Halafu akashika Abubakar Siddiq ukhalifa miaka 2 na miezi 3 4. Halafu tena katika mwaka wa 3 au wa 4 wa ukhalifa wa Umar, na hapo itakuwa miaka 10 ya Mtume sasa na miaka 2 na miaka 3 ya Umar Khattab na miezi huku, sema karibu miaka 17 ndipo discussion walipoanza kuhusu vipi tuweke tarehe yetu, kwa sababu Abu Musa al-Ash'ari katika kitabu chake anasema ikiwa mimi nimeandika barua katika mwezi wa Shaabani, halafu tena itakuja nitaka kujua tarehe ile lini, inakuwa tunababaika Shaabani ipi ya mwaka gani, Na hasa ukifata kalenda ya kizungu inakuwa inababaisha. Kwa hivyo ikawa discussion, vipi tuweke tarehe yetu ya Kiislamu tuwe tunajivuna nayo, tuwe tunayo mwenyewe wenyewe. Ikawa mashauri yamekuja kadha wa kadha. Mmoja katika mashauri kutoka kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shauri jingine ikawa nini? Tokea shauri jingine ikawa nini? Kwamba tokea kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuzaliwa kwake, kufa kwake. Na tarehe ya tatu suggestion ilikuwa kuhajiri kuja Madina na kuanzisha dola la Kiislamu, hasa limeanza kufikia kuanzia Madina. Ikawa Saidina Umar al-Khattab akiwa ndio khalifa akamshauri Uthman na Ali ibn Abi Talib, wakakubaliana kwamba tuanze tarehe zetu katika tarehe ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na iwe mwanzo wa mwaka ni mwezi wa Muharram na mwisho wa mwaka iwe Dhulhijja. Miezi inajulikana, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra, inajulikana idadi ya miezi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ni miezi 12, na tarehe zake hizi kuanzia Muharram mpaka unafikia Dhulhijja ni miezi 12. Ndani yake tunasoma Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Akhir, Jamadi Ula, Jamadi Ukhra au Jamadi Akhir, alafu inakuja tena mpaka Rajab, Shaaban, Ramadhan, Shawwal, Dhulqaida, Dhulhijja. Naam, kwa hivyo hizi tarehe miezi ndio hiyo, na ndani yake kuna hata Qur'an imesema minha arba'atun hurum, miezi kuna miezi mitukufu minne ndani yake. Na kwa hivyo ukitizama tarehe hii ya Kiislamu ya Hijra, kutoka kuandama mwezi mpaka mwandamo wa pili wa mwezi mwingine, unatabiri kwamba ni mwezi tayari, mwezi huu ukaanza kutumika. Kwa hivyo wakarudi nyuma tokea kuhajiri kwa Mtume, ikawa inajulikana tarehe kwa hijri mpaka hivi sasa tulipofikia katika mwaka 1442. Kwa hivyo hapa utaona umuhimu wa tarehe ya hijra. Waislamu wakaanza kutumia tarehe. Kwa hivyo chochote kilichotokezea kabla hijra, wanaanzia kutoka hijra miaka mingapi? Miaka 13 kabla hijra kupata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utume wake. Miaka kadha kadha kabla hijra, miaka kadha baada ya hijra, au kutumika hijra tarehe kadha kadha. Inafahamika sasa kwamba nini tarehe ama kwa wazi kabisa. Na tarehe ya hijri ukitizama hivi mwezi tunaposema sisi mfungo mosi, mfungo tatu, mfungo sita, tunasema sisi mfungo sita ni Rabiul Awwal, lakini hasa ukitizama katika Uislamu mwezi wa tisa mfano ni Ramadhan, shahru tasa, na dalili kwamba baada ya tarehe Ramadhani inakuja Shawwal mwezi wa 10, Dhulqaida 11 na Dhulhijja wa 12. Sisi hapo Dhulhijja tunasema ni mfungo tatu. Tayib, kisha Dhulhijja inaanza Muharram, ni mfungo mosi. Ukitizama awalu shahr fi sana ni Muharram, na nchi ya pekee ambayo inatumia officially rasmiyan kiserikali tarehe ya Hijri ni Saudi Arabia mpaka hivi sasa, ni pekee yao, nao ndio wameitanguliza mbele kuliko tarehe ya kutumia mwaka wa jua. Na ukitizama hivi tunasema sisi mfungo sita, actually Rabiul Awwal ni ndio kwanza ni mfungo tatu. Ukitaka vilivyo Muharram ni mfungo mosi, sisi tunasema mfungo nne. Muharram, Safar, Rabiul Awwal inakuja mfungo tano, mfungo sita ni actually ni mfungo tatu, lakini mila zetu tunaendelea kutumia sisi kama mfungo sita Rabiul Awwal. La wallahi, Rabiul Awwal ndo kwanza mfungo tatu. Lakini kazi kubwa kuweza kuwageuza watu, kuwafahamisha kwa mila zetu na desturi zetu na uzoefu wetu, sisi tukasema kwamba mfungo sita ni Rabiul Awwal. Kwa hivyo ukitizama ni makosa. Anyway, tuache hivyo hivyo, tuendelee kusema kwamba tarehe ya hijra imeleta identity Kujijulisha utukufu wa Uislamu kwamba wana kalenda yao wenyewe na kalenda ambayo inakubaliana na mwendo wa vitu alivyopanga Mwenyezi Mungu katika kutoka kwa kuchomoza kwa mwezi na kuzama kwa mwezi na kuchomoza tena na kuzaliwa kwa mwezi. Subhanallah, yani kalenda na hata Mwenyezi Mungu alipotukuza kwa kusema wayasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu miezi. Kul hiya mawaqitu linnas, waambie mwezi kwa ajili ya nyakati kwa watu, walhaji, na kujua tarehe gani za kufanya haji, kama kwamba ni sapoti kubwa au ni mwelekezo. Hatusemi sapoti, sisi tunasema sapoti kwa kisisi kibinadamu kwamba ndio inatusaidia kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe ametukuza, lakini hasa ni Mwenyezi Mungu aliyetuelekeza kwamba tutumie tarehe hizi za kihijri ili tuweze kujua activities zetu, actions zetu, mambo yetu katika matokeo ya mambo yetu katika maisha yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma baad, jamaa, nitaka ufafanuzi zaidi kuhusu tofauti ya kalenda zetu hizi za kizungu na za Kiislamu. Kama tumesema wakati wa Umar Khattab baada ya hijra ndio imeanza tarehe hijri, na kalenda hizi kama tulivyosema kwamba miezi yetu tunajua ikifika tarehe 29 mwandamo utakuwa lini, tarehe 29 au 30 tunatazama mwezi kuchomoza kuonekana katika magharibi ya tarehe mosi ile. Ikiwa hatujaiona tunaweka siku 30 mwezi ule mpaka utapoingia tena mwezi wa siku inayofuatia inakuwa tarehe mosi. Na tofauti tunaona kwamba katika mwaka wa kizungu ambao wanatumia Gregorian calendar, wao wanaita solar year, mwaka wao ardhi inapozunguka jua mzunguko kamili katika orbit yake, ambayo hii unapata climate mbalimbali za four climates, four seasons of the year, ndio wanaita tropical year, pia wanaita jina jingine year of the seasons, na siku zake hasa ni 365. Na sisi tunajua tuna kila miaka 4 kuna mwezi wa Februari unakuwa siku 29 kila miaka 4, ama miaka 3 inafuatia inakuwa 28, kwa sababu robo siku ya miaka 3 utiwa na robo ya 4 ikafanywa siku moja kamili kwa siku 29. Lakini exactly ni kwamba mwaka mmoja solar year inakuwa siku 365 na masaa 5 na dakika 48 bali na sekunde 46. Na hii tunaita nini? Solar year. Na solar year ukilinganisha na lunar year katika Islamic calendar, tunapata sisi kwa mujibu wa kuonekana kwa mwezi, kuonekana kwa hilal, na ikionekana hilal tunajua mwezi mpya umeanza. Na kwa hivyo utaona kwamba tunapata karibu siku 11 kasoro kuliko mwezi wa nini, wa Gregorian calendar, mwezi wa jua. Na huku kwa tunapata siku 365 na robo, huku tunapata 354 kila mwezi, karibu na siku 30 au 29, au kwa karibu karibu tunasema siku 29 na nusu, 29.3.53 days. Na siku hizi ukitizama kama mwaka jana tulianza sisi Ramadhani ilikuwa tarehe 5 sijui 6 Mei mwaka jana. Mwaka huu itakuwa tarehe 24 April, tuwapunguza siku 11. Na mwakani utaona around 13th, ikiwa 25 April basi itakuwa tarehe 13, 14 pengine mwakani, halafu itakuwa tarehe 2 au tarehe 3, Allahu alam. Kwa hivyo utaona kwamba tarehe siku 11 zinapungua kutokana na hizi kalenda mbili hizi, na ndio kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupigia mfano kuona miujiza ya Qur'ani katika surati Al-Kahfi kuhusu ashabul kahfi kulala, akasema walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9. Walabithu fi kahfihim, wakakaa katika pango lao 300 sinina, miaka 300, wazdadu 9, na ukiongeza miaka 9. Na hapa Mwenyezi Mungu anatuonesha kwamba haya ni maneno yake na yeye ndio muumbaji wa kila kitu. Kama utakwenda kutizama siku 365 na robo kwa miaka 390 na miaka 300 utapata siku 109,575. Kama utapiga kwa Luna Islamic Calendar 354 354 mara 300 na hiyo 9 kuzidisha utapata 900 109,000 na alafu 386. Tofauti hapa baina miaka 300 ya Gregorian calendar na miaka 309 ya Islamic calendar ya Luna year, utaona kwamba tofauti ni siku 189. Siku hizi 189 utazigawa kwa ile tofauti ya katika miaka 300, hizi siku 189 zinaingia huku, mara ukaja 355, mara 354, mara moja moja, ndio unaona kwamba hizi 189 days difference ni katika 300, zigawanye katika miaka 300. Kwa hivyo unaona hapa exactly kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na ujuzi wake uliokamilika, anatupigia hata nini kulinganisha baina ya hisabu ya solar year na hisabu ya nini ya lunar year. Subhanak ya Rab, subhanak ya Rab. Hadha wallahu a'lam.